Mambo vipi?
Mimi niko njema kama unavyoniona namna hii.
Kwanza ongeleni, nipo katika hamasa kwa ajili ya kuhamasisha wa mashabiki na wapenzi kuelekea michezo ya CHAN ambayo inaenda kuanza tarehe 2. Tumeona kwa wingi mmetokea hapa maeneo ya Mbagala. Bwana, kwanza ile hongereni sana.
Tunashukuru mwandishi. Kwanza kwa mwandishi unayejitambua, kutambua kwamba tupo hapa kwa ajili ya kuzungumzia jambo la taifa, hususan timu ya taifa ambayo leo ndio uzinduzi wa kampeni ya CHAN, na kutupongeza, na sisi tunakupongeza pia.
Bwana, Shukrani sana.
UCHEBE Yanga nakupongeza pia. Yeah.
Bwana, twende hapa. Tumeona tupo katika kipindi cha usajili, kipindi ambacho kumekuwa na mbilinge mbilinge nyingi sana za kupokonyana wachezaji, maingizo mapya kwenye vilabu yanafanyika. Kwa upande wenu Dar es Salaam Africans tumeona tayari mmeanza na balaa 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 Conte. Bwana, huku mkihusishwa pia na Mohamed Shabalala Zimbwe Junior na Elie Mpanzu Kibisawala. Twende hapa kwanza.
Wote unawataja ni green and yellow. Wote unawataja ni green and yellow. Hakuna kitakachobaki. Yaani kama mchezaji ambaye ametajwa kuhusishwa na kuja kucheza Dar Young African, wote ni green and yellow. Na kwa kupitia usajili huu nikuthibitishie mwandishi kwamba sawa, msimu huu hatutahitaji kufika Zanzibar kutumia boti. Kitakachotakiwa wewe ni kuangalia namna gani ya kufika Zanzibar, kwa sababu maji ya ile bahari ya Hindi inaenda kugawanywa,
Inakauka, wanataka kusema njia ipatikane.
Usajili tunaofanya msimu huu, usajili tunaofanya msimu huu Da Young African. Kama wewe ni mtu ambaye unasoma Biblia, kaangalia aliyegawanya bahari ya Shamu aliitwa nani?
Musa.
Musa.
Tayari mmeanza naye.
Basi safari hii bahari ya Hindi inaenda kugawanywa ili Watanzania bara tufike Tanzania visiwani bila kutumia boti.
Mmekuwa na total domination mzuri sana kwenye msimu takribani 4 hivi, lakini mnaonekana hamupoi wala hamuboi. Kila msimu mnafanya maingizo mapya ya kuboresha kikosi chenu.
Yes, hiyo ndio maana ya timu kubwa. Maana ya timu kubwa lazima kila msimu ifanye mabadiliko, kwamba ni sehemu gani panavuja na sehemu gani pako sawa. Panapovuja paweze kuzibwa ili pasiweze kuvuja tena. Ndio maana Yanga imeshasema malengo yetu sio kubeba vikombe vya ndani tu. Hapa vikombe vya ndani hatuna mpinzani. Vikombe vyote vya ndani hatuna mpinzani. Kama kuna mtu atajitokeza kusema Yanga ana mpinzani, inawezekana akapimwa akili, arudishwe chap chap, tuangalie je, daktari anasema nini. Kwa sababu leo hii msimu huu uliotamatika vikombe vitano. Tena tumepiga South Africa, tumepiga Zanzibar, tumepiga hapa Tanzania nani NBC, FA na nini, vikombe vyote. Tulikuwa na mashindano 6 tulikuwa tunashiriki, tulikosa shindano hili. Kwa hiyo katika asilimia 100, asilimia 99 tumescore.
Nataka nikurudishe, turudi hapa kwenye swala zima la hizi hamasa ambazo zinaendelea za kuhamasisha kwa ajili ya michezo ya fainali za CHAN ambazo zinaenda kufanyika kuanzia tarehe 2. Unawaambiaje mashabiki wa Tanzania hususan wana Dar es Salaam kuelekea tarehe 2 ambapo tunaenda kushuhudia uzinduzi rasmi ukianza wa mashindano ya CHAN kwa season hii?
Kwanza Watanzania wote tunatakiwa tupokee hii CHAN kwa mikono miwili, na dua na sala zote ziwepo kuombea kombe hili libaki nyumbani, kwa sababu sisi ndio tumepewa nafasi ya kuhosti moja, lakini pili tumepewa nafasi ya kufungua, na mashindano haya yanafunguliwa Benjamin Mkapa. Una sababu gani? Una sababu gani tarehe 2 wewe kubaki nyumbani? Wewe mkazi wa Dar es Salaam, uache kwenda kuangalia timu yako ya taifa ikimenyana vikali na Burkina Faso, na kombe hili la CHAN liko Tanzania. Kombe hili la CHAN liko, tutakuwa ni aibu na fedhea tukakubali kombe hili litoke. Kama Simba liacha litoke, Hii chani tusikubali itoke. Chani hii tusikubali tena. Mguu wa shingo, mguu wa roho, bendera chuma, mlingoti chuma. Ndio hii chani inatakiwa tuhakikishe tunaibeba. Hii chani tunaibeba.
Bwana, shukrani sana.
Ni ya kwetu na ibaki kwetu, tutambe nao wenyewe. Hatuna namna pekee ya kusema eti tuache chani itoke. Hii chani iwe kwa namna yoyote, iwe jua iwe mvua, chani hii lazima tubebe.